Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, nishukuru sana kwa tukio hili la leo linaloendelea kujenga afya ya sekta yetu ya afya, kuendelea kutoa huduma nzuri zaidi kwa wananchi wetu wa mkoa wetu wa Tabora. Ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kikamilifu kwenye sekta hii ya afya kwenye mkoa wetu wa Tabora. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ziara zetu mbalimbali tunapita kuangalia ni namna gani sekta mbalimbali zimetekelezwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa na kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa ambayo ndio huwa inaangalia kwa niaba ya halmashauri kuu ya chama ya mkoa, naomba niseme Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mmejitahidi sana kupitia wataalamu na kupitia mganga mkuu wa wilaya kutekeleza ilani ya uchaguzi kwenye sekta hii ambayo kimsingi ina matarajio makubwa sana kwa wananchi wetu. Yapo mabadiliko makubwa sana yamefanyika, mabadiliko ya utoaji wa huduma kwa maana ya mapokeo ya wateja, hata zile lugha ambazo huko nyuma zilikuwa zikitolewa za ovyo ovyo kwa mkoa wa Tabora sasa tunaona ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana mkuu wa mkoa na wataalamu wako kwenye jambo hili ambalo kwa kweli mmeshirikiana vizuri, na sisi tunakuwa hatuna mambo mengi sana tunapokwenda vijijini kwa maana ya malalamiko. Lakini tunafahamu vile vile sekta hii ni sekta pana na inavyotekelezwa, serikali imetoa vile vile nafasi kwa wadau mbalimbali kusaidia. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, naomba ni shukuru taasisi mbalimbali, taasisi za kidini, taasisi zisizokuwa za kiserikali na watu binafsi ambao wamekuwa wakiunga mkono serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kutekeleza kikamilifu kabisa swala zima la utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wetu. Leo tumepata bahati, tumepata taasisi ambayo inaongozwa na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bahati nzuri rais huyu mstaafu alishakaa Tabora. Hata mlipokuja hapa hamkuja kwa bahati mbaya. Anaufahamu mkoa wa Tabora, na kimsingi sisi tunafarijika sana kuungwa mkono katika kuendelea kutekeleza majukumu ya serikali kuendelea kutoa huduma hizi. Amesema katibu tawala, naomba nirudie, tumepata bahati hii. Nchi ina mikoa mingi, ina wilaya nyingi, kwa nini waje waanzie Tabora? Mnaweza mkawa kweli na maeneo hayo, lakini ukiangalia hata mikoa mingine ina maeneo ya changamoto hivi, ya maeneo kutofikika, ya maeneo ya umbali, ya maeneo ya umbali kutoka sehemu ambayo wanatoa huduma na maeneo ya wananchi. Lakini kwa nini Tabora? Na wenzetu hawa hawachagui tu hivi hivi. Mimi naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wangu wa serikali na wataalamu wa afya. Haya yanatokea tu kwa sababu ya watu kuchangamka. Kwa hiyo nikushukuru sana mkuu wa mkoa, katibu tawala na mganga mkuu. Kisha kuwa na viongozi wanachangamka, mtapata mambo mengi. Sasa cha msingi hapa tufanye vizuri kwenye hii miradi. Tukifanya vizuri kwenye hii miradi, unaweza ukajikuta taasisi hii hii katika kupanua wigo wake wa kutoa huduma ikajikuta inasema tunaanza kutanua kwenye mkoa ambao tulianzia kama pilot area, tunapanua kwenye wilaya zote za mkoa wa Tabora. Hii jambo linawezekana tu. Kwa hiyo cha msingi hapa tutoe ushirikiano wa kutosha. Amesema katibu tawala, naomba nirudie, tutoe ushirikiano wa kutosha kwenye taasisi hii ili hawa wasije wakajikuta sasa wanakuja hapa wanaonekana wageni kila siku. Sisi tuwe wenyeji wao, Kwa kila jambo. Kwa hiyo halmashauri zote zijitahidi sana kutekeleza wajibu wao wa kutoa ushirikiano, na ni matumaini yangu ofisi ya mkuu wa mkoa vile vile itatoa ushirikiano wa kutosha.